Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani is in order before I greet you, nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa awasalimie pia, mkinikubali.
Asante asante. Mwiai ni museo mavinda onthe. Bwana asifiwe. Asanteni sana kunipa nafasi hii na viongozi wa kanisa hili na Wakristo wa AIC Kasina. Hamjambo. Mimi natoka kule Kitale na kule ndio Baba Askofu Silas Yego wa AIC anatoka. Na nikitoka Kitale nimeleta salamu zake na salamu za watu wa Ingo. Umepokea? Tuko hapa kusherekea dada wetu Zipporah ambaye atakuwa na launch album yake, and we are here as witnesses to God's talent through the daughter of the soil. We look forward to that and we are very, very happy to be here with you. Na tunataka pia tuwashukuru sana Wakristo na Wakenya wenzetu ambao wako katika taifa letu kuendelea kuombea taifa letu. Leo nataka niwaombe kwa njia ya kipekee, muombee wenzetu walio katika kaunti ya Mandera. Wiki hii mumesikia kumekuwa na uvamizi na wanajeshi wa jeshi la nchi jirani la Jubaland kutoka kule Somali. Mimi nimetoka kule Western. Tumekuwa na ndugu yetu anaitwa Murkomen, waziri anayesimamia mambo ya usalama wa ndani ya nchi yetu. Kakamega, Murkomen amesema yale mambo Kalonzo, Wamalwa, Matiang'i, Riggy G wanaongea sio ukweli. Lakini Mandera, gavana wa Mandera ameongea mambo haya. Senator wa Mandera Ali Roba ameongea mambo haya. Tukiwa kaunti ya Machakos, gavana wa nguvu kabisa Wavinya Ndeti.
Why are you disturbing? Oh, media. Okay.
Si Wavinya Ndeti ndio president wa kaunti hii? Si ni gavana wa nguvu? Yeye akisema kuna shida katika kaunti ya Machakos, seneta wa kaunti hii akisema kuna shida na kuna wanajeshi wametoka Sudan ama Uganda wako hapa, wanasumbua watu wa Mlolongo, wanafanya shule zifungwe hapa, wanafanya watu hawezi wakafika kwa mashamba yao katika kaunti yake. That is not something to be taken lightly by the national government, sababu jukumu la ulinzi ama usalama wa nchi ama taifa letu ni wa national government. Huyu Kalonzo amekuwa makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile Rigathi Gachagua amekuwa naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. These two have held the second highest office in the land. Wamekalia ile Security Council inayosimamia usalama wa nchi hii. Wamalwa nikiongea hapa, nimekuwa member wa Security Council nikiwa waziri wa ulinzi. Ndugu yetu Matiang'i, who is part of this team, akiongea amekuwa waziri wa interior. Kile kiti Murkomen umekalia, Matiang'i amekalia. Attorney General former JB Muturi amekuwa member wa Security Council. Sisi tukisema tunajua what we are talking about. Hatuwezi ambiwa watu huyu watu ya upinzani wanaongea nini. Vile vitu tumekalia leo ndio sisi tumekalia. We know what it means when it touches on the security of the people of Mandera County and the people of this country. So kwa hivyo leo tunataka tuambie Bwana Murkomen, tunataka tuone ya kwamba hatua zimechukuliwa. Wale wanajeshi wa Somaliland watolewe kule Mandera, wananchi wa Mandera wakae kwa usalama. Mtawaombea jamani? Na tutaki tusikie Murkomen. Jambo hili linaguza waziri wa ulinzi. Does this country have a CS of defense or not? Jambo hili linaguza the commander in chief of Kenya Defence Forces. Why is he quiet on this issue? So nilitaka niwaombe sana, muwaombee. Mwisho pia tunataka mjue ya kwamba tuko kwa safari. Huyu Kalonzo Tunaweka mikononi mwenu mumuombee. Kule mbele tunaenda, naona mambo yako sawa kama mtamshika sawa sawa. Na tumesema 29th ya mwezi huu wa Septemba wanaanza usajili wa wapiga kura. Kitu kimenipendeza sana hapa AIC Kasina ni kwamba nimeona majenzi wengi sana kwa hii kanisa. Majenzi mpo? Twataka majenzi wa hapa muweze kuchukua hizo kura, sababu mna jukumu la kihistoria tarehe 10 mwezi wa 8 2027. It will be a historical election sababu tunaenda kuwa na the first one term president of the Republic of Kenya. Na yeye akiwa one term akitoka, mkijipanga huku vizuri, hicho kiti kinaweza kuja huku kupitia Kalonzo. Mko tayari jamani? Msipojipanga, Wamalwa tuko tunajipanga Western, inaweza elekea kule. Matiang'i wanajipanga kule Kisii, inaweza elekea kule. Mtajipanga mshike Kalonzo sawa sawa. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Reverend Joachim, nilikuuliza utusamehe sana as the